Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalisi. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili na sura ambayo tutajaribu kuiangalia katika kipindi hiki ni sura ya 12. Sura ya 12, kwa maana tushaanza tangu sura ya kwanza mpaka kipindi hiki ni mwendelezo wa hizi sura ambazo tunapaswa tuzipite zote 20 kama vile taasisi ya elimu inavyoifahamu hizi au inavyotambua hizi sura. Kwa hiyo katika kipindi chetu tutajaribu kuangalia kwenye swala zima la familia yetu. Familia yetu ni sura ambayo pia tunapaswa tujifunze. Katika sura hii utasoma habari kuhusu familia yetu, utajifunza umuhimu wa familia, pia utaandika insha kuhusu umuhimu wa familia. Kwa hiyo mwisho wa kipindi hiki unapaswa ufahamu familia yetu, au ujue umuhimu tu wa familia pia. Kwanza ujue nini maana ya familia, lakini pia utaandika insha kuhusu umuhimu wa familia na faida ambazo zinapatikana katika familia. Sasa hapa unapaswa ujiulize maswali yafuatayo. Unapaswa ujiulize maswali yafuatayo. Swali la kwanza, familia ni nini? Unawahi kusikia sana, bwana mimi familia yangu, sisi familia yetu. Sasa je, nini maana ya familia? Lazima tufahamu nini maana ya familia. Kwa hiyo lazima ujiulize wewe mwenyewe kwamba tunazungumzia familia tunakuwa na maana nini au tunamaanisha nini? Swali la pili, kitu kingine ambacho tunapaswa kufikirie zaidi, unaishi na nani nyumbani? Kwa hiyo nyumbani unaishi na nani? Unaishi na baba, unaishi na mama, unaishi na kaka, unaishi na babu, unaishi na bibi, au unaishi na kina nani nyumbani? Lakini pia kitu kingine ambacho unapaswa ukifikirie au jiulize mwenyewe au jiulize na kujijibu tu mwenyewe pia. Kila mmoja wenu anafanya kazi gani nyumbani? Kwa utafahamu kwa pia, je, kama unaishi na bibi na babu na wewe watatu, kila mmoja wenu huwa anafanya shughuli gani nyumbani? Kwa hiyo pia unapaswa ujiulize na utajijibu kwa sababu unafahamu wewe ndo unatokea kwenye hiyo familia husika. Sasa kabla hatujaendelea mbele, lazima tufahamu kwamba tunaposema familia ni nini. Tunaposema familia, familia ni kundi la watu. Familia ni kundi la watu. Ni kundi la watu kadhaa ambao wana undugu au uhusiano wa damu kati ya mtu mmoja au mtu mwingine. Tunaposema familia, tunasema kwamba ni wale watu ambao, au kwa maana nyingine tunasema kwamba ni wale watu ambao wana undugu, ambao undugu huo sasa umesababishwa kutokana na undugu huo inawezekana ukawa kwa njia ya damu, lakini inawezekana ukawa kwa njia ya nini? Ya ndoa. Kwa maana watu wameoana, mume na mke wakaoana, wakaja kupata mtoto. Manake mke na mume hawa sio ndugu, lakini sasa wale wametengeneza familia kupitia nini? Kupitia ndoa. Kwa ndoa ndio imefanya wao watengeneze ile familia. Lakini wale baada ya kuoana sasa watakuja kuzaa watoto. Sasa wale watoto, kati ya mtoto mmoja na mtoto mwingine, wale ndio watakuwa ni ndugu. Na undugu wao umetokana na nini? Ni undugu wa damu, kwa maana wamekuwa wametoka kwenye mshipa huu mmoja wa damu. Kwa maana lazima tu huyu atakuwa na uhusiano na huyu na huyu atakuwa na uhusiano na huyu. Lakini wenyewe baba na mama wale hawana uhusiano wa kidamu. Lakini kilichowafanya wao kutengeneza hiyo familia ni kufanyaje? Ni kupitia ndoa. Kwa hiyo ndio maana familia kwamba ni wale watu ambao ni wana undugu au ni wanandoa wanaoishi pamoja au wana uhusiano. Sio kuishi pamoja kwamba wale watu wote ambao wanahusiana, kwa sababu tukisema kwamba anaishi sehemu nyingine inakuwa bado na haileti maana, maana mwingine inawezekana ni wandugu lakini akawa anakaa mbali. Sio lazima wakae pamoja, lakini kama wana uhusiano tu labda wa kidamu au wa kindoa, basi hao ndo wana familia. Hiyo ndo maana ya familia. Lakini pia hizi familia sasa zinatofautiana. Kwa mfano kuna familia zingine nakuta anakuwa tu baba, mama na watoto. Hiyo ni miongoni mwa familia, inakuwa tu baba, mama na watoto. Lakini pia inawezekana familia nyingine unakuta anakuwa baba, Mama, watoto na ndugu wengine kama vile alivyo bibi, babu, shangazi, mjomba, binamu na kadhalika. Hiyo ni familia nyingine, kwamba familia hii inakuwa baba, mama, watoto na ndugu wengine kama wale ambao nilikuwa nawataja. Hiyo ni kundi la pili. Lakini familia nyingine inakuta inakuwa tuna mzazi mmoja. Yaani familia inakuwa na mzazi mmoja na watoto. Familia hii sasa inaweza ikatokea pale ambapo labda wale wenyewe mume na mke, labda mmoja akafariki. Kama amefariki mume akabaki mama, mama akaendelea kuishi na wale watoto. Kwa ile familia itakuwa na mama tu na watoto basi. Lakini pia inawezekana akawa amefariki mama akabaki baba, pia inawezekana baba tu akawa na watoto akawa anaishi na hao ndugu wengine. Kwa hizo ni familia ambazo huwa zipo sana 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 katika jamii zetu ambako tunatoka. Kwa hiyo pia unaweza ukajiuliza mwenyewe, je, familia ambayo huko kwenu mnayo ni aina gani? Ni miongoni kama hivi ambavyo nimesema au sio? Baada ya hapo sasa pia unaishi na nani nyumbani? Hapa nafikiri unajua kama unaishi na babu, shangazi na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukawataja hapo. Sasa baada ya hapo kuna ufahamu hapa, utasoma hiki kifungu cha habari. Baada ya kusoma sasa utajibu maswali. Kwa hiyo jitahidi utakapokuwa unasoma uhakikishe kwamba unaelewa vizuri kabisa. Naona hapa kuna picha hiyo inaonekana, mama anarudi shambani hapa tunaona huyu mdogo wao kabisa alifuatana na kaka yake, yani vitu vingine unaona tu kabisa. Unamuona hapa yule bibi sijui mama mwingine, baba akamua maziwa sijui mama hapa. Kwa hiyo hii ni mfano tu wa familia. Kwa hiyo ukisoma nafikiri kwenye hiyo habari utakuwa utaelewa kila kitu. Kwa hiyo mimi ndio maana sijasema huyu, sijasema huyu, sijasema huyu. Nataka usome. Ukishasoma kwenye kile kifungu cha habari utawafahamu wote kwamba huyu nani, huyu nani, huyu nani, huyu nani, huyu nani, huyu nani, huyu nani. Utafahamu vitu vyote hapo. Kwa hiyo sije ukasema ah, mbona mwalimu anasema sijui. Ah, isije na wewe ukawa mvivu nikakwambia kila kitu alafu ukashindwa kusoma ile habari. Sasa baada ya hapo utajibu maswali yafuatayo. Kulwa na Doto walikuwa na tofauti gani za kitabia? Kwa kuna watu tumewaona pale wamefanana afu lika wanaendana hivi. Kwa hiyo kama umesoma itakuwa hilo swali utajibu na mfano wa maswali mengine hapa ambayo yanafanana na kifungu cha habari uliosoma. Lakini pia swali lingine utatunga sentensi kwa kutumia msamiati kama inavyoonekana hapa kuna mwondoko, makake, makeke, upenuni, madhubuti, kwanyua, hamia, taabani, chukiza, churukiza na kadhalika. Lakini pia swali lingine utaeleza maana nahau zifuatazo kama zinavyoonekana hapo. Moyo dash utaweka. Na zoezi lingine ambalo linafuata hapa kama linavyoonekana hilo, utafanya sasa ili uweze kubaini vitu mbalimbali kutokana na mada husika kama vile ambavyo tumejifunza. Kwa mantiki hiyo pia swali lingine utaandika kweli kama si kweli au si kweli. Shangazi ni mtoto wa mjomba. Hivi shangazi ni mtoto wa mjomba? Kama kweli utasema hivi. Wewe jiulize tu maswali haya mengine, unaweza ukakaa tu usema shangazi ni mtoto wa mjomba. Anza kujiuliza, nafikiri nyumbani shangazi unaye. Shangazi unaye. Kama shangazi hivi ni mtoto wa nani? Shangazi ni mtoto wa nani? Sio mtoto wa mjomba. Kwa hiyo utasema hii sio kweli. Kwa hiyo utasoma hapa vitu vingine. Bibi ni dada, bibi ni dada yake mama. Kwa hapo itakusaidia kujua uhusiano kwamba kati ya baba na shangazi wana uhusiano gani hawa, ili nifahamu kwamba ukiniambia kwamba shangazi ni mjomba wake mama, unasema kwamba hapana, labda ni shangazi ni mjomba wake nani? Shangazi ni ndugu yake baba. Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo utajifunza kuhusiana na huo uhusiano mbalimbali kati ya mtu mmoja na kuhusiana na mtu mwingine. Kwa hiyo utaendelea tena pia hapo utakuwa unachagua hayo majibu, utajaza hayo majibu kutokana kwenye kile kifungu cha habari na kadhalika. Kwa hiyo naomba tuishie hapo katika sura hii ya 12. Taendelea kipindi kijacho. Asante sana.
Tracks today.